Can Make It Conference.
Uhali gani binti nawe mwanamke, na hii ni fursa adhimu kabisa kuelekea kongamano kubwa la wanawake na mabinti linalojulikana kama la Women Can Make It litakalofanyika tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 katika kanisa la New Life in Jesus Christ Makimbilio Chamazi linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Flora Joseph Kaguo. Yeye kwa kushirikiana na wanawake wa kanisa hilo husika wameandaa kongamano kubwa. Hivi leo niko hapa katika ofisi ya mtumishi wa Mungu Betty Zani. Yeye pia ni moja ya wanenaji katika kongamano hilo, atafundisha. Lakini twende moja kwa moja tumsikie ana vitu gani ambavyo ameandaa kwa ajili yako binti, kwa ajili yako mwanamke wa Kitanzania na ambaye si wa Kitanzania, wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe kama mnenaji na mabinti na wanawake wanatamani kukusikia, umejiandaaje kuelekea tarehe 7?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba wanawake na mabinti, naomba tusikose katikati ya kongamano hili, kwa sababu kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameviandaa kwa ajili yetu ili kutujenga kiroho, lakini na kimwili pia, tutoke mahali tulipo twende mahali ambapo Mungu ametukusudia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni conference ambayo itakuwa ya tofauti na utamuona Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Karibu.
Kuna asilimia kubwa ya mabinti ambao wana hofu ya kuingia katika ndoa, na hofu hiyo inatokana na taarifa wanazozipata kadha wa kadha kutoka mazingira wanayoishi. Wewe kama mmoja wa walimu na mnenaji, umejipanga vipi kuhakikisha binti huyu na mwanamke mtarajiwa anatoka katika hofu hii? Umejipangaje kumsaidia?
Kwanza nimpongeze mbeba maono wa hii conference Pastor Flora Kaguo kwa kuona vema kuwa na kitu cha wanawake na mabinti kwa mwaka huu wa 2020. Swali lako ni zuri sana, na kutokana na maisha tunayoishi sasa hivi tumekutana na mabinti wengi kweli wakiogopa kuolewa. Na kwa nini wanaogopa kuolewa? Ni kutokana na maneno wanayoyasikia kutoka kwa watu waliowatangulia ambao wako ndani ya ndoa. Lakini nataka kukwambia binti ya kwamba ndoa si ya kuogopwa. Kwanza mimi kama ambaye nimeishi kwenye ndoa nataka kukujulisha ya kwamba ndoa ni tamu, ndoa ni nzuri. Ndoa inakuja kuleta shida pale mtu unapokuwa umehama kwenye nafasi yako. Na ndio vitu ambavyo nitatamani sana kuzungumza na binti kijana ambaye anatarajia kuingia ndani ya ndoa kwamba hutakiwi kuogopa. Kwanza maisha hayafanani. Mungu amemleta kila mtu akiwa na package yake, full package. Kwa hiyo inategemeana na wewe kwamba utakapoingia hapo, je, utasimama pale mahali ambapo Mungu alikusudia uwepo au utahama kwenye nafasi? Unapohama tu kwenye nafasi ndipo unapoanza kuiona ndoa chungu. Ni sawa na magari yanapokuwa yanatembea barabarani, ajali nyingi zinatokea pale magari yanapotaka kuovertake. Anahama kwenye saiti yake, anaenda kwenye saiti ya mtu mwingine, ndio ajali huwa zinatokea. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie binti aje ajifunze, tumuelekeze ya kwamba ndoa si ya kuogopa. Ndoa ni nzuri. Ndoa sometimes huwa nasema ni kama paradiso ndogo ukiwa bado uko duniani, lakini ukiamua kukaa kwenye nafasi.
Ukiamua kukaa kwenye nafasi. Sasa kuna watu ambao wanakusikia wakati huu na wanatamani kuwepo, lakini mazingira wakati mwingine inawalia vigumu na kushindwa kufika, na wakati mwingine anatamani atende hata siku moja, ahudhurie siku moja, ahudhurie siku ya pili, lakini anashindwa kufika. Je, huyu naye pia tunamsaidiaje ili aweze kupata kile ambacho umekiandaa?
Mimi ninachotaka kusema, kitu chochote kizuri kina gharama yake. Shetani huwa anafanya kwamba kitu kizuri kilichoko mbele yako usikipate kwa kukubania muda, au wakati mwingine anaanza kusema kwamba labda sina pesa. Ninachotaka kukwambia, hebu jiandae. Naamini zimebaki kama wiki 2 au wiki 3.
Weka mambo yako vizuri, usipange kabisa kukosa, kwa sababu liko jambo jema sana litakalo kufanya wewe mwanamke uweze kuondoka mahali ulipo. Unajua wanawake wengi sasa hivi wanalia, wanawake wengi ni kama wamechoka. Nataka kukwambia wewe sio mtu wa kukaa kwenye mchoko. Liko neno moja tu ambalo tutalipata kwenye hii conference ambalo litakutia nguvu na kukufanya usimame. Kwa hiyo sitamani kuona ukipanga kukosa, angalau hata siku moja hakikisha kwamba unafika kwenye hili kongamano.
Okay, mtumishi wa Mungu Betty Zani, wanawake, baadhi ya wanawake wanaishi na waume zao, wengi sana wanaishi na waume zao, lakini baadhi ya waume pia wamekuwa na ile jambo la kumstopisha mwanamke asihudhurie makongamano kama haya ambayo yanamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Upande wa wababa unazungumziaje? Kwa sababu Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha familia.
Yeah.
Sasa wababa wana wakati mwingine wanastopisha kwamba mwanamke hakuna kwenda kwenye makongamano. Unazungumzaje juu ya wababa kuwaruhusu wake zao?
Yeah. Sawa sawa. Kwanza napenda ni utambue umuhimu wa mwanaume kwamba yeye ni kichwa kama ambavyo umetuambia ndugu mtangazaji. Lakini pia hiki kichwa hakiwezi kukaa vizuri kama kiwiliwili hakiko salama. Ili kichwa kikae vizuri ni lazima kiwiliwili kiwe kimekaa katika eneo la kwake. Baba au mwanaume, nataka kukwambia kwamba ukitaka kuona faida na matunda ya ndoa yako kuwa nzuri, ni lazima mke wako awe ana ufahamu kamili. Ataupataje huo ufahamu kamili? Huo ufahamu ataupata kwa namna atakapokuwa anatoka kwenda kujifunza kwenye seminars mbalimbali na makongamano mbalimbali. Kwa hiyo nataka niongee na wababa wale ambao wamekuwa ni vikwazo kuwazuia wake zao kutoka kwenda katika makongamano kwamba yani kwa kadri unapomzuia mke wako ndivyo ambavyo ndoa yako inazidi kuharibika. Kwa sababu mtu yeyote ili aweze kufanya kitu kizuri ni lazima ajifunze. Na hauwezi ukajifunza ukiwa umekaa nyumbani. Unatakiwa utoke usikie sehemu nyingine kitu gani wanachofundisha ili uje ukiapply kwenye ndoa yako. Kwa hiyo baba ambaye umekuwa ni kizuizi, naomba tu nikwambia kwamba hebu kwa mara hii tu katika kongamano hili tu mruhusu mke wako hata siku moja, hiyo siku moja tu atakayokuja, the way atakavyobadilika, hautaweza kumwacha tena kumzuia ili aende kwenye makongamano.
Miaka ya karibuni tumeona matukio mengi ya kutisha na mengine ya kufedhehesha mioyo. Tunajiuliza, je, wanawake hawa ambao wanafanya vitendo hivi wana hofu ya Mungu? Wanawake baadhi yao wanatupa watoto katika majalala, wanatupa watoto kwenye mashimo ya choo. Hili nalo linasababishwa na nini kwa mwanamke, hususan binti akiwa kabla hajapata mtoto anakuwa na shauku ya kutaka kupata mtoto, lakini baadaye anafanya tofauti. Hili nalo linasababishwa na nini? Na je, kwenye kongamano kuna kitu chochote ambacho umeandaa ili binti anapoingia kwenye ndoa, anapokutana na mambo kadha wa kadha, isimpelekee yeye kutupa watoto au mtoto?
Ya, na ndio maana tunasema kwamba tunatamani sana kuona ya kwamba mabinti pamoja na akina mama wanakuwepo katikati ya hili kongamano, kwa sababu uharibifu wowote unapotokea inatokana na mtu kuto kujifunza, mtu kutokuwa na uelewa. Mtu akiwa amejifunza na akawa na uelewa, lazima atakuwa anajua athari ya kitu anachokifanya, aidha kiwe kizuri au kiwe kibaya, atakuwa anajua matokeo yake ni nini. Kwa hiyo kama mtu hajawahi kujifunza, ni rahisi sana kufanya vitu vya ajabu ambavyo havipendezi katika jamii. Let's say mabinti ambao wamezaliwa, wamekuwa tu wakiona maisha yanaenda, hawakai chini wakajifunza, wakaijua kweli ya Mungu, anaweza akaamua kufanya kitu chochote. Na tunaona kwamba watoto wetu wengi wa kike wanafanya mambo mengi kutokana na makundi. Akipata rafiki ambaye anafanya mambo ya namna hiyo, na yeye inakuwa ni rahisi sana kufanya. Kwa sababu gani? Huyu mtoto hajapata fundisho. Lakini kama akipata fundisho katika makongamano kama haya ambayo tunayaandaa, mtoto huyu hawezi, au binti huyu hawezi kufanya kitendo cha kutupa mtoto, kwa sababu kwanza, yani Kikristo tunajua ni dhambi kufanya tendo la namna hiyo, ni sawa na uuaji. Lakini ukikaa chini ukajifunza neno la Mungu, utajua kabisa kwamba hata kama ikitokea umebeba mimba, Hautakiwi kumtupa mtoto au hautakiwi kutoa ile mimba, kwa sababu ni kitu ambacho unachokifanya ni cha uuaji. Lakini utakapojifunza utaendelea kujua yale mambo ambayo unatakiwa kusimama kuyafanya kama mtoto wa kike.
Neno la mwisho kwa mwanamke na binti ambaye tayari tunamwandaa na anaandaliwa kufika tarehe 7 mpaka tarehe 9. Neno la mwisho unamwambia nini?
Anamwambia ategemee kupata badiliko kubwa mno ndani ya maisha yake, kwa sababu mahali popote palipo na neno la Mungu kuna kitu kipya kinazaliwa. Biblia inasema ya kwamba hakuna mbegu ambayo inadondoka bure, lazima ilete matunda, izae. Kwa hiyo tunaamini kwa hizi siku tatu ambazo tutakuwepo katika hili kongamano la wanawake, mabinti na wamama wategemee badiliko kubwa kutoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu amekusudia kutubadilisha kwa wakati na majira haya.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Betty Zani.
Amen.
Biblia inasema mkijua kweli itawaweka huru. Mtumishi wa Mungu Betty Zani ni mmoja kati ya wanenaji na wahubiri wa kongamano hili kubwa la wanawake na mabinti linalojulikana kama la Women Can Make It. Amezungumza mengi. Hivyo ni nafasi yako ya kuja tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 Chamazi kwa Magimba jijini Dar es Salaam. Ukifika hapo utakutana tu na maelekezo mazuri. Sidhani kama una nafasi ya kukosa, na ukikosa nafikiri utajilaumu. Mtumishi wa Mungu ana package, ana kifurushi kikubwa sana cha kuhakikisha binti nawe mwanamke unapata cha kwako kwa nafasi yako. Hivyo basi Mungu akubariki. Ulikuwa nami na kutufuatilia moja kwa moja katika maandalizi ya kongamano hili. Jina langu naitwa George Mzeru. Tukutane tena tarehe 7 mpaka tarehe 9. Asante.
Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Nashukuru sana. Asante.